Najua wasanii wengi sana wakubwa wengine hawakuwahi kufanya, hawajawahi kufanya EP au hawajawahi kujaribu pia. Kwa kusubutu ni kitu kikubwa. Mimi nilijaribu na nilitamani kufanya. Nakumbuka before nilianza kushare na mshikaji wangu Jafet, tulishare sana, tukakaa tukapiga sana story kuhusu story za muziki. Akaniambia ili uwe mkubwa lazima ufanye vitu vikubwa. Huwezi kuwa mkubwa ukifanya vitu kila siku ukakubali kwamba okay, mimi nibaki, nibaki, nibaki. Lazima ufanye vitu kwa ukubwa, usiogope kujaribu, fanya. Umeshindwa kuandaa album, jaribu kufanya hata EP. Inaweza kukusaidia kesho na kesho kutwa ukawa msanii mkubwa. Kweli namshukuru, na tukaweza kuhangaika usiku na mchana mpaka sasa. Siku ya kwanza najaribu kufanya EP, nilimwambia Jafet, mwanangu nina nyimbo mbili nataka tufanye. Akaniambia wewe si kutoa EP na nyimbo mbili, lazima uongeze nyimbo. Nikamwambia okay sawa. Nikaja nikaongeza nyimbo. Nikaongeza nyimbo, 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 na mpaka leo, mpaka juzi nakumbuka nikamwambia nahitaji tena kuongeza nyimbo kwenye hiyo hiyo EP. Kwa kwamba tulikuwa tushafunga mkakati wa nyimbo, lakini kanahitaji kuongeza nyimbo tena kwenye EP kwa sababu nilikuwa natamani kufanya kitu. So kwa vijana wenzangu ambao ni wasanii kama mimi, tusiogope kujaribu. Mpaka sasa tuko hapa tunaweza na tumeshafikisha 100% ya kile ambacho tulikuwa tumekianza na mpaka sasa tushakimaliza. So kusubutu ni kila kitu. Tujaribu kusubutu kila wakati, Mwenyezi Mungu atatusaidia. So nawashukuru washikaji zangu, asanteni. Lengo kuu ni EP. Natambulisha EP siku ya leo. EP yangu inaitwa Meja Power. Inaitwa Meja Power.
Kinakujia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa hapa hapa Save Talent. Usikose kusubscribe channel yetu upate maneno kibao na habari kamili pia. Au vipi? Wanasema wajanja wote tunakutana Save Talent.